Naitwa Anna Donald, ni matron wa Miss Jungle Tanzania. Leo tumeamua kuja kutembelea hifadhi hii ya nyuki nikiwa pamoja na washiriki wa Miss Jungle. Kuna watu wengi sana wanauliza Miss Jungle ni nini? Miss Jungle ni ulimbwende unaohusu mazingira, uhifadhi, utalii pamoja na utamaduni. Na kwa nini Miss Jungle amekuja kutembelea Sessan Group? Ni kwa sababu Sessan pia inahusisha na uhifadhi wa nyuki, utamaduni pamoja na mazingira.
Eneo hili ni eneo la Sessan Enterprises ambalo linajihusisha sana na utalii wa nyuki.
Sasa
Naposema utalii wa nyuki umegawanyika katika maeneo mbalimbali. Kuna utalii wa nyuki wa apitherapy, yani utalii wa nyuki wa tiba, lakini kuna utalii wa nyuki wa kusikiliza mlio wa sauti ya nyuki, lakini kuna utalii wa nyuki wa kuweka kambi ya nyuki. Naposema utalii wa nyuki wa tiba, maana yangu ni hii, yaani unadungishwa nyuki ili kuongeza body immunity ya mwili wako. Lakini kitu kingine, naposema utalii wa nyuki, maana yangu anakuja mtalii analala juu ya mzinga ili kusikiliza nini? Mlio wa sauti. Mlio wa sauti, mlio wa nyuki unasaidia kwenye kutibu magonjwa kama vile nini, asthma. Lakini kitu kingine, kuna watu wengine wanaweka kambi ili kupata tiba mbadala, kwa mfano massage kwa kutumia mafuta ya Sessan Skin Care. Mafuta ya Sessan Skin Care kwa wale wanaweka makambi, tunawafanyia massage kwa kutumia asali na mafuta ya nini, ya nta ya nyuki. Karibuni.
Hii kwanza inasaidia kwa ukaguzi, kuangalia usalama wa nyuki wetu na hata uvunaji pia inakuwa ni rahisi. Kama ukiniangalia mimi mwenyewe hapa niko karibu na mzinga, naweza nikaufungua, naweza nikauatendi kwa kazi zozote zile kwa urahisi kuliko unapokuwa juu ya nini, juu ya mti, si ndio? Nipe ushirikiano wa kuitikia basi, msisikie kama naongea mwenyewe, si ndio? Na ukiangalia vizuri tulivyokuja nyuki walikuwa wametulia kama mliangalia, lakini baada ya nyewe kupita hapa na kugusa mzinga, nyuki wameanza kuwa na kama na ukali fulani. Kwa kifupi, wadudu nyuki hawapendi kelele, hawapendi bugza, na ndio maana wanapenda sana kukaa maporini. Unapowachokoza au kuwaletea bugza, nyuki wana ukali wa kipekee sana na wana umoja katika vita. Nyuki kisheria kabisa yuko tayari kufa kwa ajili ya kulinda eneo lake. Yaani anapokuja na kukung'ata ukamuua, yeye kwake yani haina shida, maana yuko katika vita kupambania nini? Miliki yake ambayo anaimiliki. Sawa. Sasa kinachofuata, mko tayari tufungue mzinga?
Eh,
Mko tayari?
tuko tayari.
Hii hapa ni Kismaty TV na kutangazia kutoka jijini Arusha. Na leo tuko Usa River. Tuko Usa River tunafanya nini? Tuko na dada yetu hapa atatuelezea anatokea Nissan Skin Care. Atatuambia Nissan Skin Care ni nini, na pia kuna warembo walimbwende au unaweza kuita mamisi. Yeah, wako kwa ajili ya nini? Wanajiita Miss Jungle. Atatuambia pia Miss Jungle ni nini. Karibu sana, hii ni Kismaty TV. Unaweza kujitambulisha na kutuambia Nissan Skin Care ni nini na au mamisi ni kwa ajili ya nini?
Kwa majina naitwa Tumaini Noah Lobulu, ni marketing manager wa Sessan Enterprises. Niko hapa na Mamis Jango siku ya leo kwa ajili ya kuitambulisha product yetu pendwa ambayo inaitwa Sessan Skincare. Ni mafuta mazuri sana yametengenezwa kwa asali na nta ya nyuki. Mwanzo tulianza katika Mto Ndurumanga kwa ajili ya utalii wa ndani kuona jinsi ambavyo tunafuga nyuki zetu, lakini pia huku tumekuja kuonesha mashamba yetu mengine ambayo yana ufugaji wa nyuki. Mafuta haya Kwa nini tunazungumzia ufugaji wa nyuki? Kwa sababu ndo unapapatikana zao hili hapa au anapatikana mafuta haya hapa. Haya mafuta ni ya ngozi, ndo yametengenezwa kwa mazao ya nyuki, asali pamoja na ncha ya nyuki. Na hao warembo kama mnavyoona wako pamoja na sisi kuwakilisha Sessan Skin Care.
Okay, na leo pia nimeona tumetembelea sehemu ya utalii kwa ajili ya uhifadhi wa nyuki. Hii pia ni kwa ajili ya
Uhifadhi wa nyuki pia tunahamasisha utunzaji wa mazingira, maana pia Sessan Enterprises pia tuna Sessan Tour ambayo pia inajihusisha na mambo ya utunzaji wa mazingira na utalii wa ndani pamoja na wa nje.
Okay, kwa hiyo unaweza kutuambia kwamba Sessan Skin Care inahusiana na vipodozi pamoja na
Vipodozi pamoja na utalii na utunzaji wa mazingira, kwa sababu kipodozi hiki kinapatikana kutokana na huo utunzaji wa mazingira. Ndio maana tuna ufugaji wa nyuki kama mlivyotembelea kwenye mashamba, mlivyoona mizinga hivyo. Kwa hiyo haya mafuta yanatokana na product, yanatokana na mazao ya nyuki ambayo ni hiyo nta pamoja na asali. Ni product ya asili kabisa, haijawekwa kemikali yoyote, anaweza kutumia mtu yoyote kuanzia mtoto mpaka mtu mzima.
Unaweza kutuambia kwamba mafuta ya Sessan Skin Care yanapatikanaje, kwa bei gani na nini ubora wa mafuta ya Sessan Skin Care tofauti na mafuta mengine?
Sumu ya nyuki, bee venom, gundi au propolis. Katika ufugaji nyuki huu
Haya mafuta kwa kupatikana yanapatikana karibu na duka lako lolote.
wa kisasa, kwanza tunamshauri mkulima afuge nyuki katika manzuki ya kisasa, ambapo manzuki ya kisasa yanamsaidia mfugaji aweze kutembelea mizinga yake au kukagua mizinga yake mara kwa mara.
Aidha pia unaweza ukatupigia simu, tunafanya free delivery kwa wateja wa jumla. Kwa hiyo kama ni mteja wa jumla tunafanya free delivery, yanapatikana maduka yote. Lakini pia kama wewe huko mtaani na bado hujapata hii product yetu, ni ruhusa kutupigia simu na kutuambia kwamba unahitaji tukuletee uko wapi.
Kwa mfano, shamba la utalii tuliloliona, hilo linamsaidia mfugaji katika kazi zake kuvuna na kukagua nyuki.
Tunafanya huduma.
Lakini mizinga ya kibiashara inatusaidia hata katika kufanya utalii.
Haya mafuta yana faida nyingi sana. Kama nilivyowaambia, ni mafuta ambayo yametengenezwa kwa asali na nta ya nyuki.
Ina utalii wa aina mbalimbali. Tunapokeaga wavuvi ambao wanaenda kufanya utalii wa kulala juu ya mizinga.
Haya mafuta hayana kemikali yoyote. Haya mafuta yanasaidia ngozi kuwa glowing skin, yani tunaweza kusema yanalainisha ngozi.
Unakuta amekuja, tunampangia mizinga, analala juu ya mizinga. Ile buzzing sound ya nyuki inamsaidia kutibu mgongo na kutibu magonjwa ya kifua.
Yana faida nyingi sana. Mnaweza mkawatazama warembo hapo nyuma mkawaona ni mabalozi wazuri wa haya mafuta na pia wanayatumia.
Ndio maana Sessan Group tumebidi kufuga nyuki kwa njia ya kisasa.
Kwa hiyo ni mafuta ambayo hayana kemikali, yanapatikana madukani kote na pia yana faida nyingi: kulainisha ngozi, kusaidia ngozi kubaki na rangi moja kwenye watu waliotumia mikorogo, watu wenye shida ya chunusi, hivyo kama mnavyoniona mimi na warembo huku nyuma wanavyotuwakilisha.
Lakini ufugaji huu wa nyuki unatusaidia katika kuboresha mazingira. Ndio maana ukiangalia mashamba yetu mengi yapo karibu na vyanzo vya maji. Kwa hiyo ufugaji nyuki unatusaidia katika kuboresha na kuendeleza vyanzo vya nini? Vya maji. Si rahisi mtu kuona mizinga ya nyuki akaja kukata mti karibu na shamba la nyuki.
Kwa hiyo mimi nawashauri na au nawakaribisha Watanzania watumie Sessan Skin Care.
Kwa hiyo ufugaji nyuki ni mimi ni msichana.
Namba za simu unaweza ukatupata kwa 0759 824 334, lakini pia unaweza ukatupata kwa namba 07 110 32 96 17.
Na watu wanasema oh, hamna kufuga nyuki, msichana hawezi kufuga nyuki. Jamani, mimi ni msichana, naitwa Juliana. Ufugaji nyuki hauchagui jinsia. Mtu aina yoyote, jinsia aina yoyote inakaribishwa katika ufugaji nini? Nyuki. Pia tuna
Hapa tuko na mojawapo ya Miss Jango ambaye tulikuwa naye katika utalii wa sehemu ya uhifadhi wa nyuki. Anaweza kutuambia pia hii moment imekuwaje na kuhusiana na Miss Jango zaidi.
Kwa jina naitwa Judith James, ni mshiriki wa Miss Jungle Tanzania. Leo katika kutembelea uhifadhi wa nyuki tumeenjoy kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa tufahamu kuhusu nyuki. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama nyuki akikung'ata ni dawa, lakini leo nimefahamu, na pia tumeona hizi bidhaa ambazo ukitumia pia inakuwa ni nzuri kwa ngozi yako. Tumefurahi kwa kweli.
Okay. Na kitu kingine pia ambacho hatujakiongelea kuhusiana na Miss Jango, Miss Jango wanahusiana na nini na
Miss Jungle kama Miss Jungle, Jungle lenyewe linafafanulika kama misitu. Kwa hiyo Miss Jungle ni misi ambayo inadili na mambo ya utalii, utamaduni pamoja na utunzaji wa mazingira kwa ujumla.
Okay, asante sana.
Sessan Skin Care,
Boresha ngozi yako.